Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Marekani imeshindwa kukabiliana na jeshi la Yemeni katika Bahari Nyekundu. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Viongozi wa Marekani wamekiri kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na jeshi la Yemeni katika Bahari ya Sham. Bahari ya Sham ndiyo inayojulikana kama Bahari Nyekundu. Hii ni kufuatia kuendelea makabiliano ya Magharibi chini ya uongozi wa Marekani dhidi ya jeshi la Yemeni katika Bahari Nyekundu. Katika hali ambayo Marekani inatekeleza operation kwa jina la Operation ya kudhamini usalama katika Bahari Nyekundu kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Lakini Admiral Mark Meig, kamanda wa jeshi la Marekani wa meli ya USS Eisenhower, meli hiyo inabeba ndege za kivita, amekiri kuwa nchi hiyo na washirika wake wanapasa kufanya kazi kubwa ili kulishinda jeshi la Yemeni. Hatimaye wameliona hilo. Hatimaye limedhihirika. Hatimaye wameona kwamba jeshi la Yemeni liko imara kuliko walivyokuwa wanafikiria. Ni vigumu sana kulishinda jeshi la Yemen. Lile jeshi la Yemeni wako vitani tangu mwaka 2014. Wanalala na vita, wanatembea na vita, wanakula na vita, wanaoga na vita. Hao ndio jeshi la Yemeni. Makombora kwao lishakuwa jambo la kawaida. Vurugu kwao ni kama chai ya asubuhi. Wamepigana na Saudi Arabia tangu mwaka 2014. Saudi Arabia ilitaka kuwaondoa katika nchi ya Yemeni. Wakati huo huo, kiongozi wa nchi hiyo aliyekuwa anaungwa mkono na Marekani na Saudi Arabia alipoondolewa madarakani, mpaka leo hii yuko uhamishoni, atakuwa anaishi Saudi Arabia. Marekani ilianzisha mashambulizi dhidi ya Yemeni. Mashambulizi yaliongozwa na ndege za Marekani na Uingereza. Wakaishambulia Yemeni, wakashambulia miundombinu ya Yemeni, wakashambulia kambi za silaha za Yemeni, wakaharibu kila kitu pale nchini Yemeni tangu mwezi wa kwanza mwaka huu. Lengo lao ilikuwa ni kudhoofisha uwezo wa jeshi hilo kushambulia, kufanya mashambulizi katika maji ya kimataifa, Bahari Nyekundu, pale katika mlango bahari wa Bab al-Mandab. Lakini kuna jambo moja ambalo halikuwekwa wazi. Kuna jambo moja ambalo hawakulifikiria. Siku moja nilikuwa nawafuatilia Yemeni wakati wanashambuliwa. Marekani ilienda ikafanya mashambulizi pale Yemen. Ndege ziliruka Yemen, zikalenga vituo vya silaha, zikalenga kambi za hao wapiganaji, zikarusha makombora ya kutosha. Mashambulizi yakakoma. Mashambulizi yalipokoma, zile ndege za Marekani na zile ndege za Uingereza zikaondoka eneo lile. Ajabu ni baada ya nusu saa hao wanajeshi wa Yemeni walianza kukusanyika mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine, kutokea sehemu mbalimbali nchini Yemeni. Si kwamba walikuwa sehemu moja, hapana. Si kwamba wanakaa sehemu moja, hapana. Wale wametapakaa nchini Yemeni. Kwa hiyo walianza kujikusanya, kila mtu akiwa na silaha mkononi, wenye makombora wana makombora yao mkononi, wakajikusanya. Wakatoka sehemu mbalimbali, wakajikusanya, mara wakaanza kufurahia, wanarukaruka, wakasema sasa tuone kama mtapita, si mmetupiga. Katika mkusanyiko huo, baada ya siku mbili tu baada ya mashambulizi hayo, meli za Marekani, meli za Uingereza, meli zinazoenda Israeli zilipigwa tena pale katika mlango bahari wa Bab al-Mandab. Yaani ili kufanya Yemeni iache kufanya mashambulizi katika meli za Uingereza, Marekani na Israeli ni kuliondoa jeshi zima la Israeli, ni kuliondoa jeshi zima la Yemeni. Na kuliondoa jeshi zima la Yemeni ni kazi kubwa, la sivyo hata wakibaki wapiganaji wawili wa Yemeni wakaona makombora yapo, lazima watakuja kuzipiga tu zile meli.
Hata kama wakifa wapiganaji 50, bado kuna wapiganaji 100 watakuja kujiunga tu na hilo jeshi, kwa sababu hawa ni watu wanaopendwa sana kule nchini Yemen. Mashambulizi yanafanyika, lakini maandamano kila wiki ya kuwaunga mkono yanafanyika. Maandamano ya kila wiki ya kuwaunga mkono watu wa Palestina yanafanyika. Hao ndo wa Yemeni, na hilo ndo jeshi la Yemeni. Hili jeshi litaisumbua sana Marekani. Marekani wanabaini hili katika nyakati ambazo hao wa Yemeni hao wameshasema kwamba wameingia ubia na Urusi. Kumbuka wanaubia na Iran. Iran ndio ambayo imekuwa ikiwapa silaha, na sasa kuna uwezekano wakawa wanasaidiana na Urusi. Urusi itatumia nafasi hii kuizuia Marekani kama Marekani inavyotumia nafasi ya Ukraini kuizuia Urusi. Hawa wa Yemeni watapata silaha bora zaidi. Hawa wa Yemeni watapata silaha za kisasa. Hawa wa Yemeni kwa kutumia silaha hizo watazipa kizungumkuti meli za utawala wa Israeli na washirika wake. Watakuwa wameshaanza kupata silaha hizo. Ndio maana mashambulizi yamezidi. Ndio maana uwezo wao wa kushambulia umeongezeka. Yaani ni kama vile jeshi limepata uwezo mpya. Kuna kipindi walisema watapewa nyambizi. Yawezekana nyambizi zipo katika Bahari Nyekundu. Hawa watu kweli wataisumbua Marekani, wataisumbua Uingereza, Israeli na washirika wao. Katika hali ambayo Marekani inatekeleza operation kwa jina la operation ya kudhamini usalama katika Bahari Nyekundu kwa miezi mitatu sasa, mashambulizi ya Wayemeni dhidi ya meli za Marekani, Uingereza na Israeli bado yanaongezeka. Wakati huo huo, Ralf Haben, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Hapag-Lloyd yenye makao yake makuu mjini Hamburg, Ujerumani, pia ameelezea kuwa inahofiwa kwamba usafiri wa baharini katika Bahari Nyekundu utaendelea kuvurugika hadi mwaka 2025. Haben amesisitiza kuwa jeshi la Yemen katika miezi ijayo litakuwa na uwezo wa kuzishambulia meli kwa kasi hiyo hiyo kama walivyo sasa hivi. Yuko sahihi. Miezi ijayo kasi ya Wayemen kushambulia meli itakuwa hivi hivi au itaongezeka hata kuliko ilivyo sasa hivi. Kasi yao itaongezeka kutokana na uwezo wa silaha watakazozipata. Kumbuka Iran imezindua makombora mapya ya kushambulia meli, na Urusi nayo si haba, inaweza kafanya jambo. Unadhani kwamba Wayemeni watabaki na uwezo huu huu walionao sasa hivi? Hebu chekecha kidogo. Jeshi la Yemen lilianza kuzishambulia meli zenye mfungamano na utawala wa Kizayuni zinazoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, yaani Israel, sambamba na kuanza mashambulizi ya kikatili ya utawala huo dhidi ya wakazi wa Kipalestina huko ukanda wa Gaza. Wao wanafanya mashambulizi hayo ili kuwaunga mkono wa Palestina. Lakini mashambulizi dhidi ya Palestina yatakapokoma, lakini mzingiro wa ukanda wa Gaza utakapoondolewa, basi Yemeni hawatakuwa na shida na Marekani, Yemeni hawatakuwa na shida na Uingereza, wala Yemeni hawatakuwa na shida na Israeli anymore. Ndivyo wanavyosema. Mambo yanazidi kuwa mambo. Marekani imelikoroga, Marekani imelivuruga, na sasa wameshaona kwamba mambo ni magumu katika maji ya kimataifa, mambo ni magumu katika bahari ya Sham. Hayo yanajiri katika nyakati ambazo Islamic Resistance in Iraq, yaani wale wana mapambano wa Iraq, ni wale ambao siku hizi wanaipiga sana Israeli kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Wale wameshasema kwamba sasa nao hawataki meli ya Uingereza, hawataki meli ya Israeli, hawataki meli yeyote ile ya Marekani kukatiza katika bahari ya Mediterranean.
Na hilo linathibitika, hilo liko wazi kwa sababu jana kupitia bahari ya Shamu hiyo hiyo kuna meli ya kivita ya Urusi imekatiza salama usalimini na kutia nanga katika bandari ya Eritrea. Imeenda kule kusherehekea miaka 30 ya urafiki kati ya Eritrea na Urusi. Mbona meli hiyo imepita vizuri tu katika maji yale? Kwa hiyo hii inaonyesha, kwa hiyo hii inathibitisha, kwa hiyo hii inaweka wazi kwamba ni kweli meli nyingine zinapita pale, lakini meli ya Uingereza, lakini meli ya Marekani, lakini meli ya Israel au meli za washirika wa Uingereza, meli za washirika wa Marekani, meli za washirika wa Israel haziruhusiwi kupita katika mlango bahari wa Bab al-Mandab katika bandari, katika Bahari Nyekundu. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.